Anauliza muulizaji, je, kutoa darsa au muhadhara unaohusiana na Israa na Miiraji inakubalika au nalo ni uzushi katika dini? Yasalu sailu hal ilqa'u darsin au muhadharatin tataallaqu bil Israa wal Miiraji maqbulun fi ddini au min albid'i fihi? Aljawab: la mani'a min ilqa'i darsin au muhadharatin yata'allaqu au tata'allaqu bimawdu'i al-Israa wal Mi'raj, sawa'an akana dhalika al-ilqa'u fi al-yawm alladhi yuwafiqu fihi ash-shahr au yuwafiqu fihi at-tarikh alladhi alayhi aktharu ulama, au sawa'an kana fi yawmin akhar fala mani', wa laysa hadha min al-bid'ati fi ad-din, lianna ad-da'wata laysa laha waqtun muhaddadun. Ama kuhusu kutoa darsa au kutoa muhadhara unaohusiana na Israa na Miiraji katika siku yoyote ambayo ikiwa inafikiana na siku ya Miiraji na Israa kwa mujibu wa tarehe ya maulama wengi wa mwezi 27 Rajab, au katika siku nyingine yoyote ambayo imo katika masiku ya kawaida, kufanya darsa au muhadhara inakubalika na wala si katika uzushi katika dini, kwa sababu da'wa, kulingania watu, kukumbusha watu, da'wa haina wakati maalum. Kwa hivyo ikiwa ni katika mwezi huu, mwezi mwingine, alhamu shay ad-da'watu ila Allah laysat mukhtasatan bizamani, da'wa haifungamanishwi na wakati maalum. Ikiwa ni siku hiyo itafaa, siku nyingine itafaa. Muhimu kwamba lengo ni kufikisha da'wa kwa watu, na wala hiyo si katika bid'a. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanaitia hiyo katika bid'a kwamba kwa nini afanye siku hiyo tu asifanye siku nyingine. La, bila shaka tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani tukufu kwamba wadhakkiruhum bi ayyamillah, na wakumbushe watu wako. Ilikuwa na misho Nabii Musa swala hilo, lakini pia limeingia katika umma kwa kuwa lengo ni lile lile moja, kuwakumbusha watu bi ayyamillah, masiku ambayo Allah ameonyesha ndani yake miujiza yake na uwezo wake. Kwa hivyo kukumbusha katika siku ambayo inahusu Israa na Miiraji inakuja katika kukumbusha watu yale masiku ambayo yalikuwa na miujiza ya Allah ndani yake. Kwa hivyo inakubalika, wala hakuna kizuizi katika hilo, na si katika bid'a. Da'wa haina bid'a katika njia hiyo, midhali ni kazi ya kukumbusha mema na kuwapa watu durusan wa ibara, kuwapa darsa na mazingatio mbalimbali kuhusu tilka alhaditha aluzma, tukio lile kubwa kabisa lilotokezea la Israa na Miiraj. Wallahu ta'ala a'lam.